Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Karibu sana kwa mara nyingine, asante kwa kuendelea kuwa nasi. Tunakushukuru sana wewe ambaye tayari umesubscribe YouTube channel yetu, na ambaye bado hujasubscribe tunakuomba tafadhali subscribe on time kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwetu. Kama ilivyo ada, kazi yetu ni kuhakikisha tunaendelea kuhabarishana habari mbalimbali ambazo zinazidi kutrendi mitandaoni. Tuisha kujuza kwamba Diamond Platnumz leo alikuwa na kikao na waandishi wa habari, na kikao chake kilikuwa na nia madhumuni ya kulaunch Wasafi Festival, kwanza kuitambulisha logo ya Wasafi Festival 2023, lakini pia kueleza mkoa ambao ataanza nao, ambapo ametujuza kwamba ataanza na Mtwara, ndio utakuwa mkoa wa kwanza kufungua Wasafi Festival mwaka 2023. Maswali yaliyajia watu wengi kwa kujiuliza why Diamond Platnumz ameamua kuanzia Mtwara, ambako Mtwara ndio nyumbani kwa msanii wake, kwa aliyekuwa msanii wake Harmonize, lakini mikoa ni mingi sana. Why ameamua kuanzia Mtwara? Wengi kati ya waandishi wa habari waliokuwepo pale walikuwa na maswali hayo, wengine wakawa nadhani ni labda katika kuendeleza ile beef la yeye na Harmonize ameamua kuanzia huko Mtwara, lakini Diamond Platnumz ameexplain vizuri tu kwa nini ameanzia Mtwara, kwa kueleza waandishi wa habari kwamba ameuchagua mkoa wa Mtwara kwa sababu kipindi yeye ameanza mitikasi za mziki, mkoa wa kwanza yeye kupata show yake ya kwanza ilikuwa ni mkoa wa Mtwara. Lakini pia akasema sababu ya pili ni kwamba Mtwara ndio ulikuwa mkoa wa kwanza kutoa msanii aliyemsaini wa kwanza WCB. Hapo akimention sasa Harmonize kwamba ameamua kuupa heshima mkoa wa Mtwara kwa sababu ndio mkoa wa kwanza kumpa msanii wake wa kwanza kwenye lebo ya Wasafi. Nadhani hapa unaona ni jinsi gani Diamond Platnumz anavyozidi kuonesha upendo wake kwa Harmonize licha kwamba Konde Boy tayari kaishajingoa Wasafi. Sasa baada ya yote hayo, Diamond Platnumz aliulizwa pia about wimbo wa Mnyama wa Alikiba ambao ameimba mahususi kwa ajili ya klabu ya soka ya Simba Sports Club. Aliulizwa Diamond kwa upande wake hana comment gani juu ya wimbo huo, anaonaje, ni mzuri au ni mbaya? Diamond Platnumz amejibu namna hii.
Wimbo Mnyama wa Alikiba, lakini mle ndani akasema sio mnyama.
Mzuri. Wimbo wake mzuri mashallah. Naupenda kiukweli. Tumpongeze kwenye kweli.
Hujaona chembe chembe ya madongo yote kwako?
Sasa unajua ilivyo sisi watani wa jadi. Kwa hivyo vitu hivyo ni vya kawaida. Navyosikia bwana Diamond kamuimba vitu Ali au Ali kamuimba Diamond, ndio utani wa jadi wenyewe, ndio kunogesha sanaa hiyo. Lakini wimbo mzuri mimi niliupenda sana.
Yes, hayo ndio yalikuwa majibu ya Diamond Platnumz baada ya kuulizwa about wimbo wa Mnyama wa Alikiba, na nadhani umeona majibu yake, hajapindisha, kajibu moja kwa moja kwamba wimbo wa Mnyama ni wimbo mzuri na yeye anaupenda sana wimbo huo. Alikiba akaimba vizuri sana na anaona kila kitu kiko vizuri kwa wimbo huo. Kwa hiyo Diamond Platnumz amempa Alikiba maua yake juu ya wimbo huo wa Mnyama. Lakini pia nadhani unakumbuka vizuri video la trend hapa kati ya Diamond pamoja na mdogo wake Alikiba, Abdukiba, wakiwa pamoja, lakini pia amani ilikuwa inaendelea, upendo, amani na furaha ilionekana kati yao. Sasa waandishi wa habari pia walimuuliza Diamond Platnumz, inakuwaje yeye na Abdukiba kuna kipi kinachoendelea na hali ikoje kati yake na familia ya Alikiba, kwa sababu siku ile video zimeonyesha wako simple tu, wako yani hawaonekani kuwa na tatizo lolote, licha kwamba usiku huo walikuwa wanatupiana vijembe mitandaoni na Alikiba, lakini still bado alionekana kuwa na peace na love na Abdukiba, mdogo wa damu kabisa wa Alikiba. Na Diamond Platnumz bila kupepesa maneno alijibu hivi.
Tulikuwa tunazungumza na ndugu yangu Abdukiba, tuna pengine kabla festival kuanza inawezekana ikatoka nyimbo ya Abdukiba ameshikisha. Abdukiba ameshikisha, inawezekana ikatoka kabla festival, katikati ya festival. Na naamini ni miongoni mwa watu ambao tutakuwa naye kwenye festival pia Abdukiba.
Diamond Platnumz aliendelea kufunguka mambo mbalimbali kuhusiana na Wasafi Festival 2023, lakini nia ya kupenda kufanya tamasha hili na Alikiba, Harmonize pamoja na wasanii wengine mbalimbali ambao hata wengine wanaonekana kuwa na tofauti naye. Diamond amesema jambo nzuri ni kuweza kuwekeana beef za kimuziki, lakini biashara na mambo mengine yaendelee kwa umoja. Haina hata haja kwamba kisa mna bifu za kimuziki and then mchukue zile bifu mziweke kabisa katika masuala mazima ya kibiashara. Mimi naomba nikuachie kipande hichi kirefu cha video uweze kusikiliza yote ambayo Diamond ameongea mwanzo mwisho, Lakini kubwa ni kuombe, baada ya kuisikiliza hakikisha una subscribe YouTube channel yetu on time kupokea taarifa mbalimbali juu ya yote atakuwa yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Tazama hapa mpaka mwisho, dondosha subscribe na comment yako juu ya kile ulichoelewa kutoka kwa Naseeb Abdul Diamond Platnumz.
Umeona, na ikimpendeza pia kaka yake, hali tutapenda tuwe naye. Unajua yani ibaki huku vitu vingi, lakini huku shughuli ziendelee. Ndio Wanigeria wanafanya hivyo.
Sana Diamond na timu nzima Wasafi, kwanza kwa kupata makampuni mengi sana, ni inaonyesha kwamba Wasafi imeaminiwa na hawa washikaji mpaka kuwepo kufanya kazi na nyinyi. Swali langu na maswali mawili. La kwanza ni kuhusiana na wakati unatoa speech yako ulielezea kuhusiana na kufanya show yako ya kwanza Mtwara, na kama nitakumbuka vizuri show ile ukufanya ulikuwa wewe na Alikiba, kama kumbukumbu zitakuwa vizuri, ilikuwa na Alikiba na mwandaji alikuwa Scott TZ, na mlipiga show kama tatu kule kusini. Kwanza the experience ilikuwaje? Lakini pia Wasafi tutegemee inaweza kuchukua wasanii kutoka Kings maybe wakawepo kwenye hili tamasha. Hilo moja.
Show yangu ya kwanza kweli ya kwanza kati natoka kimziki kwenye nje ya mkoa nilifanya kwanza ilikuwa Mtwara. Nilikuwa niko mimi na Ali tulifanya Mtwara. Ilienda vizuri. Najua ndio mwanzo mwanzo, of course sasa hivi tumekuwa wakubwa sana, shows zinajaa sana kuliko pengine before. Lakini ilikuwa ni experience nzuri sana, tulifanya show pale. Mimi ndio maana Mtwara naponaga nyumbani mpaka nibariki show ya kwanza. Baada ya hapo wakati tunaanza media pia tamasha letu la kwanza Wasafi Festival tulifanya Mtwara, ilikuwa sold out ya ajabu. Wakati tunaanza kufanya lebo pia msanii wa kwanza tumemtoa kutoka Mtwara, na wote mnaona mazuri na makubwa anayoyafanya. Kwa sisi Mtwara ni nyumbani kwetu. Na nitafurahi sana. Maana sasa ukiangalia pale sasa hivi sisi kama kwenye lebo yetu hatuna mtu kutoka kusini, tuna Mbosso ambaye kwa Kibiti. Tunapenda Mtwara, tutafurahi sana tukute talent zingine. Kwa sababu kama tuweza kupata mtu kama Harmonize kule, hatukosi kupata Harmonize mwingine au pengine kama yeye au chini, tutapata wasanii kule. Kwa nitafurahi sana ninapoenda Mtwara nikapata msanii wa kumsaini tukatambulisha, tukawa tuna mwakilishi mwingine pia kutoka Mtwara. Na tukampusha akafika naye sehemu fulani akashika na watu wengine kama kaka zake alivyofanya. Tutafarijika sana. Na tulizungumza mwanzo, sisi kama Wasafi Festival tunapenda tushirikiane na kila mtu. Kila mtu. Wasafi Festival watu wasihusishe mambo ya muziki na mambo ya media. Ndio maana hapa mimi nipo kama mkurugenzi. Yani sisi tunatamani tukutane na watu wote. Tulikuwa tunazungumza na ndugu yangu Abdukiba, tuna pengine kabla festival kuanza inawezekana ikatoka nyimbo ya Abdukiba ameshikisha.
Wow.
Abdukiba ameshikisha, inawezekana ikatoka kabla festival, katikati ya festival. Na naamini ni miongoni mwa watu ambao tutakuwa naye kwenye festival pia Abdukiba. Umeona, na ikimpendeza pia kaka yake, hali tutapenda tuwe naye. Unajua yani ibaki huku vitu vingi, lakini huku shughuli ziendelee. Ndio Wanigeria wanafanya hivyo. Kwa sisi tutafarijika sana tukiwa naye, tukafanya shughuli pamoja pale. Kwa sisi tunataka tuwashirikishe kila mtu. Sasa hapo kuwepo ratiba. Kiba sio msanii mdogo, msanii mkubwa nchini. Inawezekana akawa uko busy na show zake mwenyewe. Akitupa fursa hata show moja tutashukuru. Watu watafurahi kuona bwana kuna show moja niko mimi na yeye na nini, unajua hivyo. Itakuwa safi sana. Au vipi bwana? Ndio.
Na wasanii wenyeji labda kama Harmonize.
Mtu kama Konde au vipi bwana? Naniliu. Yani unajua lazima tutumie akili kwenye vitu tunavyovifanya. Kuna wakati wa kufanya comedy, alafu kuna wakati sasa lazima tufanye vitu vya kinchi.
Safi.
Na tamasha limekaa kinchi, na at the end of the day sisi ni Watanzania. Yani mambo ndio maana wakati mwingine unaweza kumkuta huko bwana Ahmed Ally yupo na Manara zungumza wafanya nini. Yani vitu vya kazi baki kazi, vitu vya yani tusifanye vitu vya pesa, tushirikiane kwenye mambo tofauti tofauti. Ndio Tanzania huko hivyo, ndio maana ya muziki. Ndio wenzetu pia wapopo wanafanya vitu kama hivyo. Tusichukulie vitu personal, utakuwa ushamba tunaofanya. Yeah.
Sawa, la pili nikimaliza, kuna jamaa alikuuliza comment yako kuhusiana na mechi ya jana ya Simba jana na ukapongeza. Lakini nakumbuka hatukuona msanii kutoka WCB. Wewe kama bosi wa WCB, hiyo imekaaje? Kwa sababu Zuchu aliandika, alionyesha kwamba alitamani na kama angepewa chance angefanya balaa kuliko ile show ambayo alifanya nyuma. Kutokuwepo wasanii vipi? Ni kibiashara ilishindwa ama kwa sababu Diamond kaenda Simba, kaenda Yanga, basi wote wamehamia Yanga?
Hapa kwanza nitakwambia ukweli. Wasafi wengi Simba. Pale ofisini pale kuna watu wa Simba na kuna watu wa Yanga. Lakini unajua kwa sababu sisi tushaingia pale kwa kuna Simba, kwa kuna Mbosso Simba, Zuchu mwenyewe ni Simba, So watu wengi pale Fumbwe Simba lialia.
Security wangu wenyewe Onesmo Simba lialia, Kimu ndo sisemi. Ushaelewa? Na alikuwa anatakiwa Mbosso pia kuperform, lakini nadhani tu mambo ya ku negotiation na nini.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,